Mpenzi mtazamaji wetu, natumai unatupata vyema vilivyo hapo unapotuangalia. Basi mimi ni kuombe tu, kama unatufuatilia kupitia YouTube yetu, basi hakikisha una subscribe kupitia YouTube yetu, lakini pia kama unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, basi tu follow huko, utahabarika na mambo mengi. Leo Julai 15, kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ikiwa inasikilizwa, na amesema hivi: mimi siombi huruma ya mahakama na sitaomba, bali anachokitaka kuwa utaratibu wa mahakama usichezewe. Amesema hoja yangu ni kwamba mawakili na DPP wanachezea utaratibu wa mahakama. Mimi ninakwenda kukuonyesha kipande kidogo cha hilo ambalo amelisema. Mimi nikwambie tu kwamba usiondoke, angalia video hii kisha nitarudi tena hapa.
Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP. Ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea.
Hayo ni baadhi katika mambo ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa chama cha Chadema pale mahakamani. Mimi nikwambie tu kwamba wewe subscribe kupitia channel yetu hapa ili uweze kupata update nyingine nyingi mbalimbali kupitia YouTube yetu, mnapo utapata habari na matukio mbalimbali kupitia YouTube yetu. Mimi ni Tahir Ali.